A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpendwa mtazamaji ambaye unatuangalia na umependa kushirikiana na sisi katika muda huu wa kipindi ambacho tunataka kuzungumzia utofauti wa vitabu viwili. Utofauti wa kitabu kinachoitwa kitabu cha Injili na utofauti uliokuwepo baina ya kitabu cha Biblia. Tunaita ni Biblia kulingana na lugha. Kuna wengine wanasema ni Bible, labda kulingana na lugha unaoizungumza wewe. Mpaka Waarabu wamekiita ni kitabu al-Muqaddas. Ni kitabu al-Muqaddas. Ndiyo utaona mara nyingi wamekuandikia katika lugha ya Kiarabu. Lakini sasa wengi hawajui kutofautisha baina ya kitabu cha Injili na kitabu cha Biblia. Kitabu cha Biblia ziko Biblia nyingi sana, ziko nyingi sana kabisa, kiasi ambacho tukianza kuzungumzia Biblia moja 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 hatuwezi kumaliza katika video yetu hii ambayo itakuwa ni ndogo sana. Kwa hiyo basi, napenda uwe na mimi niweze kuzungumza na wewe pia ufaidike na mimi pia nifaidike, na video zingine zitakazokuja usisahau tena kufuatilia, utapata maaluma mengi sana katika mada hii. Kwa hiyo tukizungumzia Injili, ni kitabu ambacho alichopewa mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Yesu mtoto wa Mariamu. Tukizungumza Yesu mtoto wa Mariamu, wenzetu wanaotuangalia Makristo wengi hatutokubaliana nao katika jambo hili kwamba Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Lakini sasa na kuzindua kitu kimoja, inabidi uzingatie maneno aliyokuja katika kitabu chako kile kile cha Biblia kwenye Yohana 17 mstari wa 3. Huyu ndio ushahidi nakwambia sisi kama Waislamu tumechukua katika kitabu cha Biblia kuthibitisha kwamba ni kweli Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo basi, Injili amepewa Yesu mtoto wa Mariamu. Kitabu cha Biblia, swali tunajiuliza, au mimi swali najiuliza kama mzungumzaji, sijawahi kuona ni mtume upi ambaye kapewa kitabu cha Biblia. Mtazamaji mpendwa, ikiwa kama yoyote yule ana ushahidi au ana mtume yote ambaye kapewa kitabu cha Biblia, naomba tutakuandikia namba hapo, tutakuwekea address, kila kitu uweze kutufundisha na utujulishe ni mtume upi kapewa kitabu cha Biblia. Tofauti ya kwanza hiyo ambayo tunaweza kuizungumzia kwamba kitabu cha Injili kina mtume ambaye ni Yesu mtoto wa Mariamu, na Biblia haina mtume, isipokuwa ni maneno, baadhi ya maneno aliyochukuliwa kutoka kwenye kitabu cha Injili kupelekwa ndani ya kitabu cha Biblia. Lakini kitabu kama kitabu hakina mtume aliyekipewa kitabu cha Biblia. Ndugu yangu mtazamaji, kuwa na mimi sasa, twende pamoja kwenye mada ambayo itakayofuata, utaweza kufaidika zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.